Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar imekabidhi vifaa tiba kwa hospitali ya wilaya Makunduchi vyenye azma ya kuongeza upatikanaji wa huduma katika hospitali hiyo na kuwaondolea usumbufu wananchi kwa kufuata huduma katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Akikabidhi vifaa hivyo, mkurugenzi tiba wizara hiyo Dr. Amor Suleiman Mohamed amesema utoaji wa vifaa hivyo ni katika kuziongezea uwezo hospitali za wilaya ili kuhakikisha zinatoa huduma bora kwa wananchi.
Leo tumekuja kukabidhi mitungi mikubwa ya oxygen mitatu pamoja na oxygen concentrator tatu na monitor kwa ajili ya kupimia vital signs wagonjwa mbili. Hii ni miongoni mwa juhudi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 kuhakikisha kwamba hospitali za wilaya zinakuwa na vifaa tiba vya kutosha na kutoa huduma zinazostahiki kwa wananchi. Na lengo kubwa hapa ni kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya wananchi na wagonjwa ambao wanafika kwenye hospitali ya wilaya ya Makunduchi. Kama ninavyosema, kama tunavyojua, tunatazamia kuboresha hospitali zetu ili kupunguza wimbi la wagonjwa ambalo tunawarufaa kutoka hospitali ya Makunduchi kwenda hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Sasa wakati mwingine tumegundua kwamba mgonjwa anaweza kapelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa sababu tu ya ukosefu wa oxygen. Sasa hili tumeliona Wizara ya Afya na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imehakikisha kwamba inasogeza huduma hizi kwa wananchi wa wilaya ya Makunduchi katika hospitali yao ili kuhakikisha kwamba wanapata hizi huduma katika hospitali ya Makunduchi na kupunguza gharama za kutafuta huduma hii kwenye hospitali.
Aidha, Dr. Amor amewataka watoa huduma wa hospitali hiyo kuthamini juhudi hizo kwa kuvitumia vifaa hivyo kwa umakini wa hali ya juu ili kuweza kufikia lengo lililokusudiwa na kuhakikisha kila mgonjwa anapata vifaa kamili katika kupatiwa matibabu.
Lengo la serikali hii ya awamu ya 8 inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ni kuhakikisha kwamba kila kitanda ndani ya hospitali kinakuwa na monitor yake labda na kinakuwa na vifaa vyake, ili mgonjwa anapofika vifaa hivi viko tayari pale kwenye kitanda, mtoa huduma anavitumia na kutoa huduma stahiki. Sasa ili tufikie huko lazima tuvitunze hivi ambavyo tunavipata ili vinavyokuja vingine viendelee kujumlisha kwenye ile idadi ambayo tulikuwa tunaikusudia, hatimaye tufikie kwenye hilo lengo kwamba kila mgonjwa kwenye hospitali zetu hizi awe na vifaa vyake vilivyokamilika wakati anapata matibabu. Sasa hivi tulileta leo ni majumuisho. Nikumbuka kipindi cha nyuma siku chache zilizopita pia kuletwa kwa hizi oxygen cylinders zipatazo 10 ambayo zikajumlisha na 3 zilizokuwepo, kwa hiyo tukawa na 13 jumlisha na 3 za leo. Kwa hiyo hospitali ya wilaya hii ya Makunduchi itakuwa na oxygen cylinder kubwa hizi 16. Na oxygen hizi concentrator pia kipindi cha nyuma zililetwa, ukijumlisha na hizi 3 tuna oxygen concentrator zisizopungua 10 pamoja na vifaa vingine pia ambavyo vilikuja. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba serikali ya awamu ya 8 imedhamiria kuhakikisha kwamba hospitali za wilaya zinatoa huduma zinazostahiki katika hospitali ya wilaya, na wananchi hawapasi usumbufu wa kutafuta huduma hizi mbali na maeneo ya makazi yao.
Akitoa shukrani, daktari dhamana wa hospitali ya wilaya Makunduchi Dr. Mohamed Mnyimbi amesema ni faraja kubwa kwa hospitali hiyo kwa msaada mkubwa ambao serikali inaendelea kuutoa katika hospitali hizo ili kuona wananchi wanapata matibabu stahiki.
Kwa niaba ya wafanyakazi tunatoa shukurani zetu za dhati kabisa kwa uongozi wa wizara na uongozi wa serikali kwa ujumla, kwa sababu kutokana na hili wametushusha miongoni mwa mizigo mizito mno ambayo kama wafanyakazi ambao ndio tuko mstari wa mbele kukumbana na majanga ambayo yanatokea juu ya jamii yetu, hususan katika kipindi hichi tunachopambana na vita ya maradhi ya COVID. Hivi ni vifaa muhimu sana. Kwa hiyo Kutupata tu hivi vifaa kwanza ni msaada mkubwa mno kwetu sisi, na imetupunguzia pressure kubwa sana ambayo tulikuwa tunayo.
Naye Dr. Masud Omar Hamad kwa niaba ya madaktari wenzake amesema kupatikana kwa vifaa hivyo vitasaidia kupunguza rufaa za wagonjwa sambamba na kuboresha huduma katika hospitali hiyo.
Nimefurahi kwa kuletwa vitu hivi, vifaa hivi ambavyo vitasaidia kuwasaidia wagonjwa wetu na kupunguza haya mambo ya rufaa. Itasaidia pia kuimarisha huduma katika hospitali yetu. Kwangu mimi ninachokiona na ninachokiahidi, tutazidi kuvitendea kazi na tutazidi kuvitunza ili viweze kuleta tija na faida kwa jamii ya watu wetu. Baada ya hapo, napenda kuishukuru Wizara ya Afya na hususan Rais wetu wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika jitihada zake na nguvu zake anazozielekeza katika jamii, hasa katika hospitali ya wilaya ya Makunduchi. Kwa hiyo ni wito wangu kwangu mimi na wafanyakazi wenzangu kwa jumla kuunga mkono jitihada ambazo anazozifanya Rais wetu mpendwa wa Zanzibar. Kwa hiyo vitu hivi na shauri tuvitunze na tuifanyie kazi vizuri ili viendelee kuleta matumaini.
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.